Basi wapenzi, ninawasalimia tena katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, siku ya Jumapili, tarehe 7 mwezi wa 6. Haleluya! Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali chake ambacho Bwana ametupa. Ningependa kuwakaribisha tena kwa ibada yetu ya Jumapili asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Na siku ya leo tumebarikiwa, tunaenda kuzungumziwa ama kulisikia neno la Mungu kutoka kwa mzee wetu wa kanisa ambaye anaitwa Mzee Samson Rai. Kwa hiyo mahali popote ambapo mnapoangalia na kutazama, wale ambao ni watazamaji wa BCD Media na Agape TV walioko Kenya, walioko Tanzania, walioko maeneo mbalimbali nchi katika continent ya Afrika na walio katika nchi zingine za nje, tunawakaribisha asubuhi ya leo hapa hapa Ukunda, kanisa la Free Pentecost. Kwa hiyo ni furaha yangu sasa nimlete kwenu mtumishi wa Mungu Mzee Samson Rai akapate kulileta neno la Mungu. Tumpigie Bwana makofi tunapomkaribisha Mzee Rai anapoleta neno la Mungu asubuhi ya leo. Karibu sana mzee.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina yangu naitwa Samson Rai. Mimi ni mzee wa kanisa wa hapa FPFK, na siku hii ya leo tutaenda kujifunza mambo machache katika Biblia. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, nasema ni asante kwa wakati huu ambao Bwana umetuwezesha. Baba, ninaenda kujiweka mwako mikononi na hata kuweka kanisa mwako mikononi. Naomba Mungu wa mbinguni upate kutuongoza na kutupa ushindi katika kila jambo, kwa kuwa wewe Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa huu wakati, utuwezeshe, na kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Nikitoa kichwa cha ujumbe, ujumbe unasema ya kwamba Bwana anatupigania. Ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Kutoka ile ya 14 na nitaanzia pale 10. Inasema hivi: hata Farao alipo karibia wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie Wamisri, maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo hii. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Maneno haya machache mafupi, tunajua ya kwamba wana wa Israeli walipitia mambo magumu, mambo mazito, na vile vile hao wana wa Israeli ni watu kama sisi siku hii ya leo, na najua ya kwamba sisi kama wanadamu tunayo mambo mazito, mambo magumu ambayo pia tumepata kuyapitia. Na kwa hakika sisi ni wanadamu wa kawaida kama sawa na wale wana wa Israeli walipokuwa wakipitia mambo mazito, mambo magumu. Na kwa kweli wana wa Israeli walikuwa wakilalamika, walikuwa wakilia, walikuwa wakijaribu kusema kila aina ya jambo ili waone ni jinsi gani watapata kupata mapato yao na kupata hata hatima za mioyo yao. Lakini pamoja na hayo yote, waliendelea kujaribu kila mbinu na kila njia ili waweze kupata afueni ya maisha yao. Na kwa kweli wakati huo hao waliona ya kwamba ni kipindi ambacho ni kigumu, ni kipindi ambacho ni kizito, ni kipindi ambacho hakiwezi kuepukika. Wengi wao walikuwa wamekata tamaa. Na kwa wakati hata kama huu wa leo ambao sisi kama kanisa tunayo mambo mengi ya ajabu ambayo kwa ukweli tunaweza tukaona ya kwamba hatuwezi tukafikiria hatima ya safari zetu. Najua ya kwamba sisi tunaweza tukajiuliza maswali mengi, tukasema ya kwamba ni kwa nini iwe hivi, ni kwa nini iwe vile.
Lakini kwa ukweli maandiko haya napoyasoma yananitia moyo na kunitia nguvu, kwa sababu ninajaribu kuona jinsi wana wa Israeli walivyokuwa katika dhiki kuu. Wana wa Israeli walipata mateso ambayo si ya kawaida. Wana wa Israeli waliendelea kumlilia Musa na kusema ya kwamba hata walikuwa wakinung'unika na kusema ya kwamba ni kwa nini iwe hivi? Kwa nini umetutoa katika nchi ile ya Misri tuje tufe mahali ambapo hakuna makaburi? Lakini pamoja na hayo yote, Musa naye akazidi kuwatia moyo na kuwaambia ya kwamba hayo ni mambo ambayo ni ya ulimwengu huu na ni mambo ambayo ni ya kawaida. Nami pia ujumbe huu wa leo ningependa kukutia moyo mpendwa, niseme ya kwamba sisi kama wanadamu wa kawaida pia nasi tunaweza tukapata mapito ambayo ni mazito, tunaweza tukafikia mambo ambayo ni magumu kiasi cha kwamba wewe kama mwanadamu wa kawaida unaweza ukajiuliza ni kwa nini iwe hivi. Lakini siku hii ya leo nataka nikutie moyo, niseme ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ndiye ambaye anatupigania katika kila jambo. Mambo yote ambayo tunapitia, Mungu wa mbinguni ni mwaminifu na anatuona. Ningependa tu nikutie moyo niseme ya kwamba wewe zidi kusimama. Musa aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba waendelee mbele, sawasawa na neno ambalo linasema, waendelee mbele na wasiogope. Nami pia siku hii ya leo napenda nikutie moyo niseme ya kwamba hata sisi nasi tuendelee mbele. Sisi pia tuendelee mbele, tusirudi nyuma wala tusiogope. Ndivyo maandiko ambavyo yanasema ya kwamba tusiogope, Bwana ataenda kutupigania. Ukiendelea kusoma katika mstari wa 25 unaona ya kwamba imeandikwa ya kwamba Bwana Mungu akayaondoa magurudumu ya magari ya hawa watu wa Misri ambao walikuwa wanaandamana kufuata wana wa Israeli. Na Bwana Mungu mwenyewe akayaondoa magurudumu, magari yakatembea kwa uzito, mpaka hao wakaona ya kwamba ni heri kuyaacha magari na kukimbia kwa mguu. Na pamoja na hiyo yote, Bwana Mungu alikuwa ashaanza kuwapigania, kwa sababu ni ahadi yake ambayo ni ya kweli, kusema ya kwamba nitawapigania na nitawatetea. Neno limesema ya kwamba utanyamaza kimya na utauona wokovu wa Bwana. Nami napenda nikutie moyo mpendwa, niseme ya kwamba hata yale yote ambayo tunayapitia kama ulimwengu, tunayapitia kama kanisa, unayapitia kama mwanadamu wa kawaida, unayapitia ukiwa ni wewe kama ulivyo. Lakini napenda nikutie moyo niseme ya kwamba pamoja na hayo yote, Bwana mwenyewe anakupigania. Bwana mwenyewe ndiye ambaye ataenda kukutoa ama kututoa katika ile hali ambayo ni ngumu na ni nzito. Bwana yule yule ambaye aliwapigania wana wa Israeli bado hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele, na habadiliki, na bado ataenda kutupigania. Na hata sisi ambao tuko hapa, sisi ambao tuko na shida ambazo zimezunguka katika kila kona, katika kila upande, Mungu ni mwaminifu, ataenda kututetea na kutupigania kama vile ambavyo alipigania wana wa Israeli. Ukiendelea kusoma katika kitabu cha Methali, no, not Methali, but Wafalme wa Pili, ule mlango wa 6:15, unaona ya kwamba hata kulikuwa kunaye mfalme ambaye alikuwa amepangana kupigana na jeshi la Israeli, ambaye ni mfalme wa Shami. Na pamoja na hayo yote wakajaribu wakafanya njama na kila mbinu ili waweze kuona ya kwamba ni jinsi gani watakavyopata ushindi. Lakini tazama nikwambie ya kwamba yule mfalme wa Washami alishangazwa kwa sababu alipojaribu kutafuta zile mbinu, Mungu alikuwa anapigania wana wa Israeli. Na kwa ukweli ni kwamba walipofikia mahali ambapo wameendelea kujipanga na kuweka jeshi lake ili kupigana na wana wa Israeli, ilifikia mahali mtumishi wa yule mtu wa Mungu akaona ya kwamba lile jeshi limekuja pale na limezunguka na ni jeshi kubwa, ambapo alitishika na akaogopa. Lakini tazama, Elisha mahali pale akamuomba Mungu na akamwambia ya kwamba usiogope, wale ambao wako upande wetu ni wengi hata kuliko hawa ambao wametuzunguka mahali hapa. Naye kwa sababu alikuwa hajawahi kuona, akaona kana kwamba ya kwamba hiyo hakuna kitu ambacho kinaendelea. Akamwambia, ole wetu sisi tumeisha, tufanye nini bwana wangu? Lakini pamoja na hayo yote, unaona Elisha akamuomba Mungu na akamwambia ya kwamba mfumbue macho akapate kuona yale ambayo umetutendea. Na kwa kweli Bwana Mungu ni mwaminifu, akamfumbua macho yule mtumishi na akaona ya kwamba jeshi ambalo limezunguka ni jeshi ambalo ni kubwa kuliko hata wale ambao wamejipanga. Hao wote ilikuwa ni Mungu mwenyewe alikuwa anapigania watu wake. Nami nataka niseme ya kwamba
Siku hii ya leo nataka nikutie moyo, niseme ya kwamba hayo yote ambayo tunayapitia na tunayaona, Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anatupigania. Mungu wetu ako enzini. Hakuna jambo lolote yeye halijui. Kila jambo ambalo unalipitia, kila hatua moja unayopitia, Bwana Mungu anajua na anatambua ya kwamba wewe utaenda kushinda, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ukiendelea kupekua katika Isaya 26 mlango wa 4 inasema ya kwamba mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Nami nataka niseme ya kwamba mtumainini Bwana. Sisi tumtumaini Bwana katika kila upande, katika kila jambo, katika kila neno ambalo unaliwaza. Wacha tusitumie akili zetu, wacha tusitumanie biashara zetu, wacha tusitumainie hata mawazo yetu. Wacha tumtumainie Bwana Mungu aishie, kwa sababu yeye ni mwamba wa milele. Na pamoja na hayo yote, yeye anaenda kutupigania na kututetea, kwa sababu yeye ndiye mtetezi wetu. Yeye ndiye ambaye anatujua na kutufahamu vyema. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba wacha hali iwe ngumu, wacha hali iwe nzito, wacha kuwe na kila aina ya mambo ambayo yanapitia mbele, lakini hayo yote mwisho wa siku Bwana mwenyewe atajitwalia utukufu, kama vile ambavyo aliweza kujitwalia utukufu katika wana wa Israeli. Bado ako na sisi. Nataka nikutie moyo nikwambie ya kwamba mpendwa, simama, ipiganie imani yako sawa sawa na vile wana wa Israeli, usirudi nyuma, na Bwana Mungu ataenda kukuonekania. Sitaki kuongea mambo mengi sana kwa sababu najua ya kwamba muda umetupa kishogo, lakini pamoja na hayo yote nataka nikusimamishe imara, usimame tu ujue ya kwamba Bwana wetu anatupigania. Si akili zako, si nguvu zako, nini wala nini ambayo iko katika mikono yako, lakini Bwana wa uzima mwenyewe ndiye ambaye anaenda kutupigania. Simama imara, simama, endelea mbele, sawa sawa na vile wana wa Israeli walivyoambiwa na Musa ya kwamba wao Bwana mwenyewe ndiye ambaye ataenda kuwapigania, nao watanyamaza kimya. Kwa hivyo wapendwa, sisi nasi tutaenda kunyamaza kimya, na Bwana Mungu mwenyewe ndiye ambaye atatupigania, na mwisho wa siku kila jambo litaenda sawa sawa. Nataka nitamatishe haya mambo machache ambayo nimeongea hapa, lakini kabla nitamatishe, nataka niombe pamoja nawe ili tujue ya kwamba Bwana Mungu ataenda kutenda jambo katika maisha yako, ataenda kutenda jambo katika kila hali ambayo unapitia, kwa sababu yeye ni mwaminifu na anaweza yote. Funga macho yako na tuombe, na Bwana Mungu ataenda kutusaidia. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Baba Mwenyezi uishie milele, nenda Bwana ukapate kusaidia watu wako. Jua ya kwamba watu wako wanapitia hali ngumu, hali nzito, lakini wewe Mungu ambaye unaweza, utaenda kuwa pamoja nao, utaenda kuwapigania wewe na kuwatetea wewe, kwa sababu wewe ndiwe ambaye tunakutumainia, kwa sababu neno lako limesema ya kwamba tukutumainie wewe katika kila jambo, kwa sababu wewe ni Yehova Mungu wa milele. Baba, uwe pamoja nasi, utusaidie, kwa sababu Bwana unaweza yote. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu, kwa kuwa unaweza yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tumeomba na kuamini.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa
Amen.
Wana Baba, mwenzio sipiganage mwenyewe.
na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Hey! Mwenzio sipigani mwenyewe, nashindaniwa na Baba.
Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Yawe.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Hey!
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Hey, jamani, ujumbe mzuri umekuja kwetu ya kwamba Mungu atatupigania.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe.
Na nimependa wimbo ambao umeimbwa na Martha Mwaipaja unaosema mwenzenu mimi sipiganangi mwenyewe ila napiganiwa na Baba. Wapendwa, tumebarikiwa kwa neno la Mungu asubuhi ya leo ya kwamba vita hivi ambavyo tunakutana navyo kama taifa, kama kanisa, kama jamii, hatupigani sisi. Hii ujumbe imenibariki sana kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anatupigania. Kama yule yule Mungu alipigania wana wa Israeli akawaambia nyamazeni kimya na mtauona wokovu wa Mungu. Huyo Mungu hajabadilika mpaka leo yuko. Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba vita vyetu, vita vyako wewe, vita vyako wewe unapiganiwa na Bwana. Mungu awabariki sana jamani.
Kwa kuwa pamoja nasi kwa ibada yetu ya leo. Na kanisa letu tumewaeleza mara nyingi hapa Ukunda, wakati tumefunguliwa tumerudi makanisani, karibuni ili ya kwamba tukapate kubarikiwa pamoja, na Mungu awabariki na kuwatendea mema. Mimi naendelea tena na muziki ya kwamba vita vyetu tunapiganiwa na Bwana, hatupigani.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, Haleluya. Ninapiganiwa na Baba.
Oh, mwenzenu sipiganagi mwenyewe.
Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Baba.
Ay.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Mwenzenu sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na oh, mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, mwenzio sishindani mwenyewe. Mimi vita sijui, mimi vita siwezi.